Toke sehemu ya Kajiado ya Kati, mtazamaji, tuelekee sehemu ya Mandera ambako zimekuwa ni siku 10 za kukita kambi katika makao makuu ya tume ya huduma kwa walimu yani TSC kwa walimu ambao wanaofunza katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Lakini je, kando na swala la usalama ni masaibu yapi mengine ambayo walimu haya wanayalalamikia kiasi cha kutaka kuhamishwa kutoka eneo hilo la kaskazini mashariki mwa Kenya? Mwanahabari Francis Mtalaki alipata fursa na kukutana na James Kimathi Muthuri ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi ya Waberi katika kaunti hiyo na kuweka bayana sura kamili ya kilio chao.
Safari ya kurudi kaskazini mashariki mwa Kenya kwa baadhi ya walimu wanaofanya kazi humo imekuwa kitendawili na kuwalazimu wao kukita kambi katika makao makuu ya mwajiri wao TSC hapa jijini Nairobi. Kilio chao ni kupelekwa mahala pengine kutokana na masaibu wanayokumbana nayo kila siku. Kando na usalama wao, mwalimu James Kimathi ambaye amefanya kazi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya kwa zaidi ya miaka 3 sasa, anaweka peupe baadhi ya sababu za yeye kutaka kuondoka katika shule ya Waberi.
Ukiwa pale darasani, mwanafunzi kile anajua ni matusi peke yake. Akikuona wanakuona wewe kama fara, hati hujui chochote. Kwanza wanasema wewe umetumwa kule, wewe ni mtumwa, hati umetumwa kule na serikali ukawahudumie.
Na si hayo tu, anadai imekuwa vigumu kumrekebisha mwanafunzi kwani kila anapotaka kufanya hivyo huenda adhabu hiyo ikamgeukia yeye kama mwalimu.
Kuna mwalimu alichapwa kichapo kizuri na mpaka akapelekwa hospitali. Kule hawezi ukadhibu mwanafunzi hata akifanya kosa moja, hata kama ni kumwambia angalia juu hivi, ama weka mikono hivi, ama fanya hivi, hawezi, kwa sababu anaona wewe hauna haki ya kumwambia lolote lile.
Wengine hata kuasi kurudi shuleni liwe liwalo.
It is a shoe wearer who knows where the shoe pinches most. The one giving us threats has never stepped in those areas. It is very volatile. It cannot host any human being of our caliber.
Kulingana na mwalimu James Kimathi, vilio hivi vyote vimewasilishwa, lakini kizingiti kikuu kipo ndani ya wafanyikazi wa kutoa huduma kwa walimu kuanzia katika matawi yaliyoko na hata katika makao makuu hapa jijini Nairobi.
Hata kama mwalimu ni mgonjwa, hakuna nafasi hata ya kwenda hospitali. Kwa hivyo malalamishi yetu mengi hayafiki hapa.
That is why we are here.
Masaibu haya ndiyo amekuwa akiyapigia debe katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion, ambaye sasa amedai kupokea ujumbe kwa njia ya simu kuandikisha taarifa katika makao makuu ya upelelezi CID.
More than prepared to go and record a statement, but only if properly summoned and in a procedural manner.
Sossion amedinda kutii amri hiyo hadi pale utaratibu wa kikatiba utakapofuatwa. Francis Mtalaki, KTN Leo.